Kweli huyo mwalimu alikosekana wiki iliyopita karibu wiki moja na nusu, lakini baadaye akaja ikaonekana maiti katika mto Ugala. Maiti ile haikuweza kutambuliwa, kwa hivyo ilikabidhiwa uongozi wa kijiji pale, wakawa wamesajiliwa, lakini baadaye ikaja ikabainika kwamba yule ni mwalimu wa shule kule Ugala, basi nani ni mtu wa Lindi. Basi familia wakafika wakaomba wangekwenda kuchukua mwili na kwenda kuzika huko nyumbani. Kwa hiyo ni kweli ile tukio lilitokezea, mwalimu wa shule hiyo alifariki kwa ajali ya majini kwa sababu alikosekana kipindi hata mwili ulipoonekana umeelea haukuweza kufahamika mara moja, lakini baadaye ikaja ikabainika kwamba ni mwili wa marehemu huyo ambaye alikuwa ni mwalimu wa shule. Kwa hivyo ni kweli.
Kuna mwalimu alizikwa huko kwenu.
Kuna mwalimu wetu bwana alizikwa huku kwetu.
Sababu anasema ni nini?
Yaani sababu ni nyingi nyingi, lakini hasa ni ulevi na hatujui chanzo ni nini hasa.
Aha.
Eh,
Sasa na kumzika ilikuweje? Na maana hata halmashauri walikuwa hawajui.
walikuwa hawajui, walikuja tu wakasema ni mtu ambaye hajulikani tu, hatukumtambua.
Alikuwa ameharibika.
Alikuwa ameharibika, yani usoni alikuwa ameharibika. Na bahati nzuri mwalimu tulikuwa naye mtaani, kwa hiyo kumuhisia kwamba ni fulani ilikuwa ni ngumu.
Hmm. Aha.
Eh,
Kwa leo wamenanilii kweli wamemtoa kaburini.
leo tumemfukua, wamempeleka Mtwara.
Aisee, alikuwa anaitwa nani huyo?
Swadi.
Naam.
Alikuwa anaitwa Mwalimu Oswadi.
Ah.
Eh,
Aisee, nashukuru bwana.
ai ai.
Mwenezi.
Ndio,
Nasikia kuna mwalimu huko aliuawa sijui walimuokota alafu akazikwa, ilikuwaje?
ni kweli kuna maiti iliyokotwa.
Mm.
Kwanza kabisa maiti iliyokotwa, basi ilivyookotwa hiyo maiti iliokotwa ng'ambo na mto kutoka hapa tulipo kijiji cha Katambike kwa ng'ambo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ilipookotwa haikutambulika, watu walikwenda kuitambua, kujaribu kuitambua, hakuna aliyeitambua.
Mm.
Kwa hiyo wakawa wamepiga simu kupigia jeshi la polisi, wakawa wameamrisha kwamba waitoe kule waivushe ng'ambo hiyo huku, wakawa wameenda wameichukua wameivusha, wakaipeleka hapo zahanati, polisi wakaja, haikutambulika. Kwa hiyo wakawa wameamrisha kwamba izikwe, wakawa wametoa ridhaa kwamba izikwe, ikawa imezikwa.
Mm.
Sasa ile tukio la kuokotwa maiti lilitokea kama sikosei, ilikuwa ni kati ya Jumatatu hivi, yani baada ya sikukuu ya Krismasi.
Mm.
Baadaye ndo ikaja baada ya siku 3 ikaja ikagundulika kuna mwalimu hapatikani, wenzake wanampigia simu haipatikani. Kwa hiyo ikawa na utata kwamba yuko wapi, wakaanza kuulizia pengine amesafiri, ikaonekana hajasafiri.
Mm.
Kwa hiyo tayari kikaanza jitihada za kumtafuta sasa yule mwalimu. Wameulizia kila sehemu, hakuweza kupatikana. Wakaanza kuhisia pengine labda ni yule mtu aliyozikwa.
Mm.
Basi wamehisia kama siku 2 hivi wanahisia hisia, ndio wakaja kugundua kwamba ni yule mtu aliyozikwa, maana viashiria nguo alizomkuta nazo na yule mwalimu alikuwa nazo. Wakasema basi atakuwa ni yule. Wakawa wamepiga simu kwao, kwa mke wake. Mke wake alikuwa hayupo.
Mm.
Kwa hiyo alipopiga simu mke wake akasema hata mimi nampigia na siku karibia 3 simpati.
Mm.
Akasema basi huku kuna tukio limetokea na yule maiti iliyokotwa ikiwa na nguo 1 2 3. Yule mwanamke akashtuka akasema zikawa za mume wangu. Basi pale ndio ikabidi tena kutoa simu, kupiga kutoa taarifa kituo cha polisi. Kituo cha polisi wakawa wamerusha picha za yule bwana, walikuwa wamempiga picha. Kwa walivyowatumia ndugu zake wakawa wamesema ndio yeye, mke wake akatambua kwamba ndio yeye yule mwalimu.
Mm. Mm.
Ikabidi akawa amekuja kutoka huko Mtwara, alipofika hapa ndio wakawa wamefuatilia process za kuchukua kibali, wakawa wamefukua mwili. Jana ndio walifukua huo mwili baada ya siku 8 toka umezikwa, ilikuwa ni kama siku 8 au siku 7.
Mhm.
Kwa hiyo jana walifukua na kuondoka nao.
Aisee.
Ndio.
Da.
Kwa hata halmashauri walikuwa hawajamtambua.
Hawakumtambua hata walimu wenzake, maana siku ya tukio, siku la kumzika yule, siku ya kuzika, na mwalimu alikuwepo pale shule ya msingi mwingine ambaye wanafanya naye kazi, yeye mwenyewe hakumtambua, naye hakumtambua.
Na yeye hakumtambua.
Unajua kilichoweka shida ni kwamba tukio la kuokotwa mtu ndio lilianza, alafu ndio likapata tukio la kupotea.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ni bora lingeanza tukio la kupotea alafu ndo likapata tukio la kuokotwa mtu. Kwa hiyo yule mtu wangeenda kumwangalia kwa umakini mkubwa.
Mhm.
Kwa hiyo mara ya kwanza watu walienda tu, walikuwa wanajua labda pengine, unajua kuna kuwaga na mara nyingi zinaokotwa maiti humo mtoni, mtu wengine labda alikuwa anavua akadumbukia, yaani kwa hiyo walijua pengine ni wavuvi.
Mm.